Siku moja, sungura alikutana na mwanaume mwenye hekima msituni na akamwambia, hekima yako inakufanya kuwa mtawala wa msitu huu na kila kilicho ndani yake. Sasa ningependa kukuomba jambo moja. Mwanaume huyo kamuuliza sungura, unataka nini? Naye sungura akajibu, nakuomba uniongezee hekima ili niwapite wanyama wote kwa akili. Baada ya kufikiri kwa muda, yule mwanaume kamjibu, chukua kikapu hiki ukijaze na ndege, chukua mtungi huu ukijaze na maziwa ya nyati, na niletee nyoka mwenye urefu sawa na fimbo hii. Ukiweza kufanya hayo, nitakuongezea hekima. Sungura akachukua vitu alivyokuwa amepewa na akaenda kwenye ukingo wa mto ambapo wanyama wote walikuwa wamekusanyika kunywa maji. Wakati wa wanyama kunywa maji ulipofika, ndege wakaja wakiimba kwa furaha. Sungura alijitokeza kutoka mafichoni na akasema kwa mshangao, haiwezekani kabisa, hili haliwezekani kufanyika. Ndege wakasikia na wakamuuliza, Sungura, unasema nini? Sungura kajibu, kuna mtu amenidanganya eti mnaweza kujaa kwenye kikapu hiki, lakini mimi sioni kama inawezekana. Ndege wakasema, Sungura, wewe ni mjanja kweli, hebu tukuonyeshe. Ndege wa kwanza kaingia, kisha wa pili, wa tatu na wengine wakafuata hadi kikapu kikajaa. Sungura haraka akakifunika kikapu, akakifunga vizuri, akakificha kando ya mto, kisha akakaa kimya. Wakati huo nyati naye akafika kunywa maji. Sungura alipomwona akasema, lo, wewe Sungu, mbona watu wanadanganya sana? Inawezekanaje hili? Siwezi kuamini. Nyati akamuuliza, unasema nini sungura? Sungura akajibu, ah, hakuna kitu, haiwezekani. Nyati akasema, kipi hakiwezekani? Sungura kamjibu, nilibishana na mtu ambaye alinithibitishia kuwa unaweza kujaza mtungi huu kwa maziwa, lakini mimi sioni kama inawezekana. Nyati akacheka na kusema, najua ujanja wako. Sungura katikisa kichwa na kusema, hayawezekani kabisa. Nyati akajibu, ngoja nikuonyeshe. Akisimama juu ya mtungi na mara mtungi ukajaa. Sungura akasema, umenishinda kweli. Haraka akachukua mtungi na kuweka kando ya kikapu kilichojaa ndege. Muda si muda, nyoka naye akatokea. Sungura alipomwona akaanza kupima fimbo kwa hatua zake, 1, 2, 3, akisema, nafanya kazi bure, haiwezekani. Nyoka akasimama na kuuliza, kuna nini sungura? Sungura kajibu, nimeshangazwa, mtu aliniambia unaweza kuwa mrefu kama fimbo hii, lakini mimi nimekuzoea ukiwa mfupi. Nyoka akacheka sana na kusema, hayo nayo. Bila kusita akajinyosha kando ya fimbo. Sungura hakusubiri, haraka akamfunga. Kisha akabeba vitu alivyotumwa na kurudi kwa yule mwanamume mwenye hekima. Alipoona alichokifanya, mwanaume huyo alistajabu. Baada ya kutafakari, akamwambia sungura, nikiongeza hekima kwenye ile unayo, mimi nitakuwa mjinga. Baki na ile unayo, inakutosha. Hivyo sungura alitambua kuwa kuna viumbe wengine wajanja zaidi yake. Akaondoka akiwa ameshushwa moyo kwa sababu jitihada zake zote zilikuwa za bure. Mwisho. Asante sana kwa kutusikiliza. Usisahau kufinya subscribe na like hapo hapo. Siku moja, jua lilipokawa sana, mito ikakauka na wanyama wote wakakusanyika kwa mkutano wa kutafuta njia ya kuchimba kisima kikubwa ili wapate maji. Wanyama wote walikubaliana isipokuwa sungura aliyesema hana nguvu za kushiriki. Mfalme wa msitu na wasaidizi wake waliamua kwamba kisima kitakapokamilika watapanga walinzi wa kulinda kisima hicho ili kuhakikisha sungura hawezi kuwadanganya. Kisima kilichimbwa na kikatoa maji safi na baridi. Siku moja, sungura kaona kiu na kupanga ujanja wake. Akaenda na kibuyu kilichojazwa asali akielekea kisimani kunywa maji. Tayari alikuwa na mpango wa jinsi ya kuwadanganya. Wakati huo, fisi ndiye alikuwa akilinda kisima. Sungura alipofika, alimkuta fisi ameketi hapo akifukuza nzi usoni mwake kwa sababu alikuwa amechoka na njaa. Fisi alipomwona sungura akasema, vipi sungura, umezidiwa? Umefikaje hapa? Si ulisema huna nguvu? Sungura akamjibu, unadhani nahitaji maji yako? Tulia, nina maji yangu na ni matamu zaidi kuliko yenu. Fisi akiwa na hamu ya kujua zaidi akamwambia, ebu nipe nionje. Sungura akampa kibuyu na kusema, chukua, onja na uone jinsi maji yangu yalivyo bora kuliko yenu. Fisi kakipokea kibuyu akaonja na kusema, kweli ni matamu sana. Akanywa kwa pupa hadi akaelewa usingizi hapo hapo. Sungura alipoona hivyo akachukua nafasi hiyo kuvuta maji kisimani. Baada ya kushiba akavuruga maji hayo kwa makusudi ili aonyeshe wanyama wengine kwamba alifika pale. Kisha akaondoka akiwa na furaha. Fisi alipoamka aligundua kwamba sungura si tu alimzidi ujanja, bali pia aligeuza maji ya kisima kuwa matope. Akiwa amejaa aibu, Fisi alielekea kuwaeleza wanyama wengine kilichotokea, nao wakamkemea wakisema, huna maana kabisa. Fisi naye akajibu, basi nendeni mkawe walinzi wa kisima, mtajionea jinsi huyo sungura mdogo alivyo mjanja na jinsi maji yake yalivyo matamu. Atawadanganya kama alivyofanya kwangu. Wanyama waliobadilisha nafasi ya fisi hawakufaulu zaidi, isipokuwa mmoja tu aliyefanikiwa kugundua ujanja wa sungura. Hata hivyo, wengine walimdharau mlinzi huyo wakimkosoa kwa mwendo wake na kupuuza maonyo yake kuhusu ujanja wa sungura. Kobe alijikokota taratibu kuelekea kisimani, akajivuta polepole hadi akafika kwenye maji na kujificha ndani. Kama kawaida, sungura akaja kisimani akipiga kelele akijaribu kuona kama kuna mnyama yeyote anayelinda maji. Alipoona hakuna yeyote, sungura akaingia kisimani kwa ujasiri ili kuvuta maji kama alivyokuwa akifanya kila mara. Alipoanza kuvuta maji, kobe akamrukia mguuni, akasimama kwa nguvu, akamkokota hadi mbele ya mfalme wa msitu. Wanyama wote wakikusanyika. Baada ya mashauriano ya kina, sungura kaamuliwa kunyongwa. Hata hivyo, kabla ya kutekeleza hukumu, wanyama walihitaji kumfunga ili kuhakikisha hatoroki. Walipokuwa wakitafuta kamba imara, sungura kwa ujanja akapendekeza, kwa nini mjisumbue sana? Situmie hiyo kamba ndogo ya majani ya mboga, haitoshi? Mwisho wa yote, mimi ni sungura mdogo tu asiye na nguvu. Wanyama wengine wakakubali na kusema, sungura unasema ukweli. Wakachukua ile kamba ndogo ya majani ya mboga na kumfunga nayo sungura. Baada ya muda, jua lilipoanza kuwaka, ile kamba ikaanza kukauka na kudhoofika. Sungura alipotambua kuwa wakati wa kutoroka umefika, akaanza kujilegeza taratibu. Wanyama waliokuwa wakimlinda sungura wakisikia kamba ikivutika na kumuuliza, kwa nini tunasikia sauti ya kamba ikikatika? Unafanya nini? Sungura akajibu, msishangae, sasa hivi ninakufa kwa uchovu. Muda si mrefu mtanitoa nimeanguka. Wakiamini maelezo ya sungura, wanyama wakapumzika na kuanza kuzungumza wao kwa wao. Wakiwa bado wanapiga gumzo, sungura akakatisha ile kamba, akaruka kama radi na kutoweka kabisa. Wanyama walipogeuka kuangalia, waligundua kuwa sungura alishatoroka kitambo. Waliachwa wakishangaa na wakiwa wameaibika, huku sungura akirudi kwa furaha kwenye kiota chake kuunga na mama yake.